Mwana Has_Billion, mapenzi yana run dunia, mapenzi yanaiendesha dunia, lakini this time around mapenzi yanamwendesha Harmonize, na watu wamezungumza vingi, lakini pia najua pia hata wewe umeona watu wanazungumza vingi na Harmonize pia anashare vingi kulingana na kile ambacho kinaendelea. By the way, Mwijaku ameibuka na kumshauri Harmonize aachane kabisa na swala la mapenzi, especially na mrembo Kajala. Aachane kabisa na yeye, afikirie vitu vingine vya kufanya, maisha mengine pia aweze kuendelea kama kawaida. Na kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Mwijaku ameweza kuandika ujumbe mahususi ambao uliambatana na picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Harmonize pamoja na Kajala. Of course ni picha fulani hivi ambayo inaonyesha kwamba amependezana kwa namna moja ama nyingine, ambao pia naona itazama kupitia hii video. Na then Mwijaku akaandika ujumbe ambao mimi wacha ni usome tu kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuandika. Ameweka hashtag ya fact, FACT, na akasema hivi: mtu anavyokufanya ujione kama hakuhitaji, basi usiondoke kwake ili ajihisi hatia au asikitike, maana hilo haliwezi kutokea. Ondoka katika maisha yake kwa sababu kubwa tu moja, kwamba hujaona sababu yoyote ya kuendelea kuwa na yeye au inayokufanya upiganie mahusiano hayo. Inafikia kipindi mtu lazima uwe na ujasiri dhidi ya hatima ya maisha yako, kwa sababu jambo ambalo umeandikiwa kuwa nalo litakuwepo, na kama ukuandikiwa basi haliwezi kudumu. Ndiyo, mahusiano yanafaa kupiganiwa, lakini sio wewe peke yako unayetakiwa kupigania. Muda mwingine mtu anayempigania na yeye lazima azione jitihada zako na kuzithamini walau hata kidogo. Kama hana muda nao, kama hana muda huo, kama hana muda na wewe, itosha utambua kwamba unachompa ni zaidi ya anachostahili. Kwa sehemu ambayo moyo wako unahisi unathaminiwa, jitihada zako zinaenziwa na mchango wako huwa unatambulika. Sio sehemu ambapo unavumilia tu ukiwa hauoneshewi kile ambacho wewe pia unajaribu kukionesha kwa huyo mhusika. Don't try to force anything. Let life be a deep let go, and God will open millions of flowers every day without forcing birds in their birds. E bwana, ni noma, ametwanga kizungu ndani na akachia pia ujumbe ndani, lakini o in o, kwa kurahisisha zaidi ni kwamba Mwijaku anasisitiza kwamba usilazimishe mapenzi kwa mtu ambaye haoni ulazima wa kuendelea kuwa na wewe, haoni jitihada unazozifanya, haoni kwa nini unahangaika, hatambui na hathamini kuhangaika kwako. Mwijaku anakuambia kwamba usilazimishe mahusiano ya design kama hiyo. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukusogezea kile ambacho Mwijaku amekifanya, lakini pia kwa sababu ni naye mwingine hapa, wacha nikuache na hii exclusive.
Mpogoro anaitwa Laula Rashid Maguru Kumbwani.
Laura
Rashid Maguru Kumbwani ni mfanyabiashara tajiri, anaishi Morogoro maeneo ya Kilakala, lakini ana mashamba na ana maeneo makubwa Sua, ana mashamba, ana biashara kubwa Mkundi, na ana hoteli ya kifahari Mzumbe chuo kikuu nje. Ni mfanyabiashara na ni msomi wa shahada ya sheria, amesoma University of Dar es Salaam. Japo Laula mwenyewe hakupendaga niweke wazi, lakini kutokana na uongo wa familia yake inadanganya kwa umma, inadanganya kwa jamii, wanashindwa kunipa shukurani mimi ambaye nilomsihi Diamond aoe, wananiacha. Kwa hiyo nimeamua mimi kuweka wazi. Kwa hiyo hakuna cha breaking news tena. Binti anayeolewa ni Mpogoro na anaoa kwa sababu ananifuatilia mimi maisha yangu, anahisi mimi nimepita njia sahihi za kuoa sehemu ambazo zinanipa furaha, na yeye ndio maana aliniomba ushauri.
za ndani zimetoka.
Kama utakuwa ulifuatilia interview siku ile usiku wa Wasafi Bet, aliniomba ushauri kwenye kuoa. Nikamshauri oa, lakini utaoa namna gani? Nikamwelekeza. Ndio maana akafuata hicho kufanya. Anamuoa Mpogoro,
Mtu wa Morogoro,
mtu wa Morogoro Mahenge. Ni mkazi wa Morogoro, lakini sasa hivi anaishi Morogoro mjini, anakaa Kilakala.
Bilaula.
Laula Rashid Maguru Kumbwani.
Shemeji yetu huyo bwana.
Ndio shemeji yenu. Na baadaye jioni nitamweka picha yake kwenye ukurasa wangu, kwa sababu naona wanataka kuwadanganya watu eti anamuoa Zuchu. Atamuoa vipi Zuchu? Haolewi Zuchu.
Oh, anaficha ficha.
Hata siku moja haolewi Zuchu. Bi Hadija hayuko tayari Zuchu aolewe na Diamond. Anasema ataendelea kuwa mfanyabiashara, ataendelea kuwa bosi wako. Hataki.
Hataki kusikia.
Hiyo nimekupa hiyo.
Na taarifa ambazo zinasemekana kwamba Mama Dangote alimletea mabinti watatu.
Uongo, uongo. Huyu mwanamke alimuona wakati wanakwenda Dodoma kwenye show ile ya event yao, wana festival yao wanafanya, walimuona kwa sababu aliomba sponsorship wasanii wapite Morogoro, wapite kwenye hoteli yake, na walipita kwenye hoteli yake wasanii wakapelekwa mpaka kwenye kaburi la marehemu Mangwea. Walitumia usafiri na gharama za ule mama, za binti Laura. Alimuona pale na akamuuliza, we Mpogolo? Akamwambia mimi Mpogoro wa Morogoro. Kwa hiyo akaanza kujisingizia pale kwa sababu marehemu baba yake alikuwa mtu wa Morogoro, akamwambia naomba niheshimishe Morogoro, ndo anaoa. Na pia Salamu ndo alomshawishi aoe Morogoro kwa sababu Salamu naye ni Mruguru wa Morogoro, ni Mwarabu wa toleo la mwisho wa Morogoro.
Babu Tale pia ni wa kule kule.
Kwa hiyo ndio maana ameenda kuwa Morogoro. Hakuna mabinti watatu, ni urongo. Familia inadanganya, imezoea uongo. Ndio maana wanawadanganya watu, ni uongo. Na Laura nitamposti leo, japo Laura mwenyewe anaweza akanishtaki, anishtaki tu, lakini nitaposti kwa sababu naona anazidi kuwadanganya watu, anaenda kuoa Mpogoro.
Kwa hiyo sasa hivi ina maana Laura, Bi Laura yuko Mbezi pale.
Bi Laura hayuko Mbezi, alikuja Ijumaa iliyopita, wakati kabla ya mwezi wa Ramadhani alikuja kumletea vitu vya Ramadhani. Ndio naona aliviposti vile, kaviposti juzi hapa. Alimletea kanzu, kamletea maua, viatu, tasbih, kamletea Laura, kwa sababu Laura Rashid Maguru Kumbwani kwao wao dini ipo. Kwa alimletea vitu, alimletea na tende hajaonyesha. Tende zilizotoka Saudia alimletea. Na akaondoka. Alikuja kijana alimwambia tusiwasiliane mpaka mwezi uishe. Mwambie kama anaweza mpige simu Laura sasa hivi kama ataweza. Mpumbavu anatudanganya, kana anadanganya danganya watu, anaoa.
Ina maana Diamond Platnumz na Bi Laura wana mahusiano muda mrefu sana.
Hapana, sio muda mrefu sana, miezi kama 9 hivi. Mwanzo alikuwa kama mfanyabiashara kwa sababu Diamond alikuwa anakopa sana kwa Laura kwa sababu kuendesha biashara zake. Kwa kipindi aliumba akawa anakopa, ameanza amekopa, amekopa, baadaye ndio akaamua kumtongoza awe wapenzi, kwa sababu Laura ni tajiri na ana hela nzuri, na nitasema hata pesa alokopa kama anaomba nisije nikafungwa.
Bi Laura na mzigo shilingi ngapi? Bwana ni kubwa sana hiyo bwana Mwijaku, na watu wengi sana walikuwa na hoji.
Waache kudanganya watu eti Zuchu haolewi.
Baba Levo nimeona anatoa herufi mara A ya mwisho.
Ni uongo, ni uongo. Anaolewa ni Laura, ni Mpogoro wa Morogoro, anaitwa Laura Rashidi Maguru Kumbwani. Familia yake Mwambino imekubali baada ya kusikia Laura ni Muislamu, ndio maana ikakubali. Lakini pia familia yake ilikubali kuanza kuposti baada ya kuona financial status ya Laura, ana hela. Laura kamzidi Zari hela, kamzidi mtu yote. Mwambino mwenyewe amuingii Laura hela, kwa sababu Mwambino hela hana, sio zake, hela hana. Laura ana pesa, kajenga hoteli kubwa Mzumbe University, hoteli kubwa ya kifahari.
Kabla hujafika Mzumbe unaiona kwanza hoteli yake.
Unaona hoteli yake juu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.